Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte na Mama Dangote.
Mama Dangote.
Mama Dangote naona anazidi kula burudani akiwa na mume wake bwana.
Nasema acha acha waseme, watasema mchana na usiku watalala.
Tan, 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 tan. Tan, tan. Tan, tan, tan.
Kwa maana yake wote wanaosema, kwa sababu Mama Dangote kiukweli kwa muda toka Ijumaa mpaka sasa hivi ni mtu ambaye naamini anapokea DM nyingi za ushauri, wengine kumfokea, wanajifanya mahakimu na mapolisi wa Instagram, wanaenda kufokea familia za watu wenyewe, wasomi, wanasheria.
Wasomi, wanasheria wakubwa.
Kwa hiyo maanake amepokea vitu vingi sana kwa toka Ijumaa mpaka sasa hivi.
Watu wana mambo bwana. Nimeona hadi madaktari wamejitokeza
Watu wataalamu wameenda mbali sana.
waliomzalisha Mama Dangote.
Na wanakwambia wanaelezea mpaka siku ni tarehe muda wa saa 12 tarehe 6 si mwaka 1988 ambapo Baba Diamond alikuta, anasema jamani, dunia hii ulikuwa wapi?
Ila jamani, ila hii Tanzania.
Niona walibishana sasa kwa sababu pale umenanili ameandika kinywaji kwamba aina ya pombe ambayo alikunywa Mama Dangote kipindi hicho ni Sandra mwenyewe alinunuliwa Balimi. Sasa kwenye Balimi pale niona walianza kubishana. Kipindi hicho 88 Balimi haikuwepo. Acha uongo. Si akasema kwa maana yake watu wajuaji eti Balimi haikuwepo. Akasema mimi sijui Balimi iliingia lini. Kwa maana yake kaanza kubishana.
Kwa sababu hata wewe 88 kuwepo.
Yaani mimi kwa sijui kabisa mambo 88 ya nini hapo, afu mambo ya Balimi si ni Balimi si imekuja mwaka gani?
Lakini sisi wenyewe tulikuwepo. 88 nilikuwa na miaka kama 12.
We mzee. We mzee ndugu yangu. Yaani manake mkimwona huyu ana miaka sasa anaelekea kusema 12 sasa hivi alizaliwa 88 miaka 33, jumlisha hiyo anakuwa na 45. Miaka 45, uko vizuri. Uko vizuri sana.
Yeah, mimi mkubwa.
Uko vizuri of course.
Nimejichanganya tu lakini.
Kwa Mama Dangote bana anaonyesha japokuwa watu wanamuongea, yeye haachi kufanya shughuli zake zingine kama kawaida, na haachi kabisa kama
Yeah. Na aachi kula bata. Hata Uncle Shamte pia kama wanasema ni mtu wa kula bata, basi ndo bata linaongezeka.
Anaendelea kama kawaida ili muongeze hadi na muumie. Kwa hiyo mnaongea yanahusu nini? Mbona nani akusha mtu kuna kipindi fulani alikuwa na video kipindi kwa Mwanza, anamuuliza mke wake, hivi mimi tumewakosea nini jamani?
Anauliza kipole.
Anamuuliza tumewakosea nini hawa walimwengu hawa? Mbona wanatuongea sana sisi?
Eti nikimposti Tiffah, eti wanasema eti posti mtoto wako.
Posti mtoto wako. Kwa maana yake maneno unafikiaga ukiona mtu unajua kwamba hivi kumbe ustaa ni kazi, ndo changamoto ya ustaa sasa huo, yani star.
Ustani kazi. Lakini Uncle Shamte anavyoonekana kama ni bata anafumua.
Yeah, of course, sasa vipo wanakula wanachokitaka, sio wanakula wanachokipata. Yani wenyewe wanachokitaka ndo wanakula wanachokipata.
Sio anakula.
Yani kwamba sasa sisi tumepata leo miogo tule hii, wanakula wanachokitaka. Leo tunakula nini? Leo mimi kwa nataka nile pizza. Sasa mimi burger. Okay, basi fresh.
Mimi nataka nile chipsi zenye kachumbari nyingi na nyama za kutosha.
Ningepata mtori wa nyama, ningepata mtori wa nyama hivi kidogo nikapiga na pilipili ya kutosha, hapo ningekula ni yani leo ingekuwa moyo wangu fresh. Kwani shilingi ngapi? Twende. Kwa maana yake wanakula wanachokitaka, sio wanachokipata. Kwa acha wale bata.
Lakini wengi kama sisi
Sisi tunakula tunachokipata. Umepata pilipili, utakula hizo pilipili na maji, unalala mdomo umeachama juu kama ng'ombe anataka kufa. Mdomo unawasha hivyo hivyo tu ndugu yangu, unafanyeje? Kwa sababu tunachokipata.
kwamba tunakula tunacho. Yeah, of course. Maisha nali wanasema kwamba maisha siku zote hayafanani.
Yeah, of course.
Na jaribu kutafuta maisha kwa spidi yako. Acha kulazimisha maisha kwa spidi kali ukaumia, kesho unamfukuzia mtu fulani.
Mtu fulani kwamba mtu fulani huyu hapa kafanikiwa, hujui kaanzia wapi.
Sasa Mungu, yeah.
Ni sawa na wewe unaanzisha unamuona labda unaendesha kibaskeli, afu unamuona jamaa yuko mbele yako, sasa acha nimfukuzie. Kumbe umetoka mbali, afu ndo kaanza safari pale pale. Yaani pale ulipomuonea ndo kaanzia pale safari, afu umetokea mbali sana. Kwanza kumfukuzia yule jamaa, ukihisi kama vile kumbe ndo unajiumiza, jamaa bado ana nguvu, nguvu ndo kwanza bado ya moto.
Nakubali.
Hata kwenye maisha ni hivyo hivyo. Usitaki kushindana na watu. Hebu fanya kitu kwa kiwango chako.
Ndio.
Mimi naishia hapa, basi fanya hicho kitu kwa ubora zaidi.
Ndio.
Maisha ni wanakuambia hivi, uwezo wote mkawa matajiri. Kuna levels yani zile kutakuwa na tajiri wa kwanza, ndio maana unaona kuna matajiri wa kwanza duniani, kuna wa pili, wa tatu, wa nne, si nani aga naenda kuangalia hela zao, mimi sijuagi mpaka sasa hivi, lakini utaambiwa tu ni tajiri namba 1. Sio unajiweka wenyewe tu unamiliki.
Ndio, kutokana na vitu ambavyo wanamiliki.
Kwa kiwango unaenda kuangalia nini kila kitu, sema huyu uzalishaji wake na kodi anazolipa kila kitu, Ukilinganisha mtu fulani hapa ndo atakuwa na pesa kiasi fulani, au yeye mwenyewe tu anaambia mimi na utajiri wa kiasi fulani.
Atakuwa na thamani fulani ya pesa. Hamna tajiri wa hivyo.
Hawezi. Yaani anajitangaza. Okay. Kwa maana yake ndio hivyo. Kwa hiyo usitaki kushindana na watu ambao wameshafika, kwa sababu na mimi eti nataka niwe kama Bakhresa, mimi nataka niwe kama na nani.
Wamekuzidi kipato.
Hapana, wewe cheza tu na engo yako. Nataka na mimi nataka nije niwe ndinga kwa kiwango chako. Kwa Uncle Shamte na Mama Dangote, hata kama wanaongea lakini bado wenyewe wanaendelea na maisha, wanakula vizuri, mtaongea, mtaumia nyie mwisho wa siku. Unajua mtu ukimuongea afa asikujali, wewe mwenyewe unaona tu aibu.
Aibu.
Sasa
Alafu anasema hakuna jibu linalokera kama ukimya.
ukimya, yani mtu yaani unatamani unaongea sasa, leo umeenda kuandika kitu fulani ambacho hiki kitu akikisoma lazima aumie. Unaandika afu mtu yuko kimya, lazima atajibu yani kwa vyovyote, afu mtu yuko kimya.
Na lazima atajibu tu.
Afu unamwona anaposti yuko anakunywa ka Pepsi ya baridi pale, yuko busy kabisa na maisha yanaendelea.
Au kokula.
Kwa lazima ujisikie vibaya, sasa wana kiburi huyu anajisikia sana. Yaani mimi nimwambie nimeandika hadi ujumbe hivi wa kumtukana lakini hata hajanijibu chochote. Kwa ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo bana, usitaki kushindana na kila mtu, kujibizana si nini.
Usiishi kwa kushindana.
Sometime umeyasikia Mondi kafanya kineki, Mama Dangote kafanya kineki, unayaacha tu sema bana ndo maisha bana, kila mtu ana mzigo wake. Usitaki kuingilia sana. Kwa Uncle Shamte sometime anaweza kuwa anajutia kuwa star.
Nani?
Uncle Shamte.
Hamna juti. Sasa jutiaje ipo sehemu sahihi?
Maneno sometime yanachoma.
Hamna. Hamna. Kama yani maneno ya watu wewe hayakutishi kwa chochote, kwa sababu hata ile familia haiangalii maneno ya watu. Wao wanaishi maisha yao, unakula bato na ile lala vizuri, unakula vizuri, unafanya hivyo, maisha safi.
Unajua kuna watu wanajutiaga lakini kwamba ustar kama kina Vanessa.
Ujutie. Sasa asi Uncle Shamte. Kwa sababu yeye Uncle Shamte kwanza anasema maneno nadhania haya wagu wanaongeaga tu, lakini hawajui cha ndani.
Hawajui vya ndani.
Hawajui cha ndani.
Kwa manake
Unakuta wao watu wanaongea hivi, kumbe kweli uko hivi.
Yeah.
Ndio maana Uncle aga anaitwa mzee wa busara.
Unajua
Yaani siku zote yeye aga angalii watu wanasema nini.
basi mle ndani mle kuna siri kubwa sana ambayo wanakaga wanaongea Mama Diamond, Uncle Shamte na kitabu kina Mondi.
Kwamba mnasikia mitandaoni pamechafuka sijui nini. Jamani, tuweni waangalifu kujibizana na watu mitandaoni, mitandao kututawala, tuwe sisi kama sisi, nini nini, kikao kinakaa.
Hii Uncle Shamte sijawahi kumuona anamfanyia interview, yani kama alivyo tu baba Diamond ambaye tulikuwa tunamjua.
Uncle Shamte si yuko Bennett sana na Mama Diamond, Mama Diamond.
Na kwa kufanya kujiachiachia tu kwamba mara mkutana mtaani aanze kuongea ongea, na yule unakuta anajua vitu vingi sana yule.
Atoboe masiri siri mengi mengi. Hey,
Yaani yule Uncle Shamte endapo siku moja wakakorofishana na Mama Diamond, akija kufunguka tunajua mambo mengi kwa sababu alishatuambia kwamba nyie mnazijua damu za Diamond nyie.
si ndio ipo ndani? Anaandika mengi.
Kwa hiyo na hilo yeye analijua vizuri.
Kwa hiyo umeshalitunza hilo.
Ile shaka, yani shaka ile ni shaka analo ile, yani maana yake analijua kwamba mnazijua damu za, au nataka nimwagike hapa watu mzimie.
Kwamba Uncle Shamte alisema
Sasa
baada ya watu kumtuhumu kwamba amposti mtoto wa Hamisa.
ya Wahamisa kwamba mbona unabagua damu?
Akisema Uncle Shamte leo unabagua damu wakati baba yake ndo anayekulisha.
Kwa akasema mnazijua damu za Diamond au mnaongea ongea tu kitu ambacho hamkijui. Kwa maana yake hilo swala mimi nafikiria kumbe maana yake yeye anajua kitu fulani ambacho sio akija kumwagika ataandika mambo mengi sana.
Dunia itasimama.
Au siku akasema sasa kesho nataka niongee siri zote za kuhusu watoto wa Diamond na mimi Deoro na Liwe. Mama Dangote akisema hata nifukuze fresh. Na tunaachana. Watu mbona tunamsikiliza. Tutakaa makini sana.
Bwana, weka comment yako hapa chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.